Heri ya mwaka mpya wote ndugu zangu nyumbani. Nikasema ujumbe wangu mimi mmoja mwaka 2025, kila mtu hasa vijana na wale wazazi kwa watoto wao, tujitahidi kuhakikisha tunajifunza stadi, stadi wengine wanasema stadi za kazi, lakini namaanisha stadi zinazotuwezesha kufanya vitu fulani. Kiingereza wanasema skills. Thamani ya mtu iko katika kiwango cha maarifa na stadi alizonazo. Stadi ndo zinaweza zikafanya watu wakakukumbuka, fulani yuko wapi. Stadi ndo zinaweza zikafanya watu wakaona wawe na wewe, kwa sababu una ujuzi fulani, una stadi fulani ambazo zina manufaa sio tu kwako, lakini kwa watu wanaokuzunguka. Na leo nitumie mfano mdogo, nimeona kwenye mitandao story moja ikizunguka. Nyumbani kwetu, baba yangu na mama yangu, mzee Polepole na mama Polepole, wametulea katika namna fulani ambayo ililazimisha tujifunze stadi fulani fulani, tujenge ujuzi fulani fulani. Kwa mfano mimi nakata michongoma, kukata michongoma, kuprune michongoma vizuri mno, yani kwamba ikafika siku nimekwama kabisa, siwezi kukosa kazi kukata michongoma. Lakini nachotaka kusema leo, baba alikuwa mhandisi mitambo na magari, na nyumbani kwetu tangu mimi nimeanza kuwa na ufahamu, ilikuwa kama garage, tunatengeneza magari kila siku, na mpaka nimekuwa na umri umesogea, nimeshajifunza ufundi magari kwa vitendo nyumbani. Yaani kwa maneno mengine mimi nimeshashiriki, baba akiwa fundi kiongozi na sisi tukiwa wasaidizi wa fundi. Na mimi nakumbuka baba fundi kiongozi, wasaidizi wa fundi wanaanzia mama, na sisi watoto tutaanza wakati mwingine kushusha engine, wakati mwingine gearbox, wakati mwingine ni kupiga rangi, kunyoosha mabati ya gari, wakati mwingine ni kurekebisha breki. Baba alikuwa na gari moja ya kazini, Land Rover 109, wanasema Land Rover 109, na yeye mwenyewe alikuwa anamiliki wanaita Ford Prefect ya mwaka kati ya 40 mpaka 50 na kitu hivi. Kwa hiyo tumejifunza kufanya vitu. Kwa hiyo mimi naweza ufundi wa magari, nilichokuwa nacho cheti tu, lakini ujuzi wa kutengeneza ninao, naweza kutengeneza kila kitu kwenye gari. Nafahamu mtu anasema, balozi, balozi, nasema ni kweli, na ni balozi, na nimesoma mambo mengine mpaka ngazi ya chuo kikuu, lakini ujuzi unabaki pale pale. Kwa mfano video mnayoona ni mtu mmoja, rafiki, nilipokuwa na muda wangu wa mapumziko ya mwisho wa mwaka, akawa gari yake inamsumbua. Kwa tukazungumza na akijua kama mimi ninaelewa mambo ya magari. Basi tukakagua, tukalipima gari kwa kompyuta, akaweka vipuri na kila kitu na tukamtengenezea. Lakini nilichokikumbuka ni kwamba uko uwezo fulani ndani ya mtu ambao ukiusukuma mwili wako uwezo huo unarudi. Na nilipojisukuma kusema tumsaidie rafiki ndugu yetu huyu, na mimi nimeshangaa, namshukuru Mungu sana kwa kipawa, uweza, lakini pia kibali cha kuwa na ujuzi, cha kuwa na stadi na maarifa fulani. Kwa tumerekebisha gari kwa service ya kawaida, kuweza kubadilisha filter. Kutoka hapo gari ilikuwa na changamoto kidogo kwenye engine, tukabadilisha vitu vinaitwa solenoid nne zote, VVT solenoid. Tukatoka hapo tukabadilisha rubber gasket ya air intake. Tukatoka hapo tukabadilisha oxygen sensors. Aha, tukatoka hapo tukafanya vitu vingi vingi pale kwenye utengenezaji wa gari, na hatimaye gari liko vizuri, limepona, acceleration iko vizuri, check engine imeondoka. Na hata wasaidizi wangu kwa mfano ofisini wanasema hii Balozi mwenyewe ametengeneza gari kabisa kabisa yeye mwenyewe. Ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu mimi namshukuru Mungu alinipatia wazazi walioniwezesha kujifunza stadi. Si lazima iwe ufundi wa magari, inaweza kuwa seremala, inaweza kuwa kupaka rangi, inaweza kuwa ufundi ujenzi, namna ya kupanga tofali, inaweza kuwa ufundi kompyuta, inaweza kuwa ufundi mdogo mdogo wa vifaa vya nyumbani, inaweza kuwa kitu chochote ambacho mtu atahitaji ujuzi huo. Na nimaliza kusema thamani ya mtu iko katika kiwango cha maarifa, stadi na ujuzi alionao. Tuhakikishe tunawapatia ujuzi zaidi watoto wetu. Na wewe kama kijana, kisha una ujuzi fulani ambao watu watalazimika kukutafuta. Isipokuwa wewe unaweza kuwa mwandishi mzuri ni ujuzi, mchapaji mzuri ni ujuzi, mtafiti mzuri ni ujuzi, mtengeneza data mzuri. Asanteni, heri ya mwaka mpya na Mungu wa mbinguni awabariki sana.